Bwana Yesu asifiwe sana. Ninawasalimu wana wa Mungu popote pale mlipo. Leo tena ni siku njema ambayo Bwana ametupatia mimi na wewe. Tuna kila sababu ya kumshukuru Mungu, maana ni neema ya Mungu au ni kibali cha Mungu sisi kuendelea kuwa hai. Ni mapenzi yake wala si nguvu kwamba unazo nguvu sana au una kibali sana ambacho kinazidi wengine. Hakuna mwenye kibali kuzidi wengine. Bali ni vile tu Mungu amependezweje nasi, ni mapenzi yake. Kwa hiyo tuna kila sababu ya kumshukuru Mungu mimi na wewe. Na njia ya kumshukuru Mungu ni pia kumtumikia na kutafakari neno lake. Ukuu wake na ajabu zake na fadhili zake zimejaa katika neno la Bwana. Tumekuwa tukifundishana juu ya imani na tumeeleza sana maana ya imani ni nini. Basi siku ya leo tena tuendeleze ule mwendelezo wetu, lile somo letu la imani. Tulifika katika kipengele cha uhusiano wa imani na tumaini. Nami hapa nataka niendelee kuongea kwenye imani na tumaini. Maana watu wengi wanasema wanayo imani lakini hawana matumaini. Hawana ile hali ya kungoja. Wana imani ambayo Waswahili wangesema ni ya voda faster. Anatamani mambo mengine yapate kuonekana muda huo ambayo hayawezi kuonekana muda huo, yanahitaji kungoja. Imani ina sifa ya kungoja. Mtu yoyote mwenye imani anahitaji nguvu ya kusubiri kile alichokiomba kwa imani au kile alichosema na Mungu kwa imani. Basi tupate nafasi hii ya kumshukuru Mungu. Baba muumba mbingu na nchi, tunakushukuru wewe ni mwema, mwaminifu wa haki. Simama pamoja nasi kwa wakati huu na majira haya ambayo Bwana umetupatia watoto wako kutafakari ukuu wako. Ninaomba ushirika na Roho Mtakatifu, ushirika na wale wote wanaokwenda kusikiliza video hii. Baba, wakapate kubarikiwa na neno hili. Nenda kaliuishe, lipate pumzi, lifae kwa mafundisho. Ni kwa jina la Yesu Kristo ninaomba na kuamini. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Niseme neno la Mungu linatupatia au linatujengea tumaini na imani. Tunapolisoma neno la Mungu au tunajifunza neno la Mungu, linakwenda kujenga ndani yetu kitu kinaitwa tumaini na imani. Vitu hivi ni vitu viwili ambavyo huwezi kuvitenganisha, kwa sababu tuliona katika kipindi kilichopita kwamba tumaini ni nanga ya moyo, inatuliza moyo, unatulia. Unapokuwa na utulivu wa kiroho ndipo imani inafanya kazi vizuri. Ukikosa utulivu wa kiroho, imani yako inashindwa kudhihirika kwamba wapi unasimamia, wapi shabaha yako umeielekeza, kwa sababu imani ni shabaha, na shabaha inahitaji consistency katika jambo ambalo unatamani lifanyike, litendeke, liwe kwenye maisha yako. Watu wengi tuna imani ambayo inakosa kitu kinaitwa ule uvumilivu. Watu wengi hatujajengeka katika kuvumilia, hatujajengeka katika kusubiri. Tunakosa ule uvumilivu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo nimesema neno la Mungu litakusaidia sana. Ndio maana wakati huu tunatumia gharama nyingi kuhakikisha tunakuletea neno la Mungu, na neno hili la Mungu ndilo linalokwenda kujenga tumaini na imani. Vitu vyote hivi vinazaliwa pamoja, alafu vinategemeana kwenye maisha ya Mkristo. Maisha ya Mkristo ya imani yanahitaji tumaini lenye nguvu, linahitaji nanga ya kuweza kuzamisha ile meli itulie, Meli itulie, meli yako, maisha yako ya wokovu yapate utulivu katika imani. Watu wengi wamekuwa wakutangatanga katika imani, wakijaribu hili na lile, wakizani haya yote yanaweza kuwafaidia. Si kila jambo linaweza kukufaidia, na si kila imani inayoitwa imani inaweza kukusaidia, kwa sababu imani ina matokeo. Imani ina matokeo yake. Kila anayeamini kuna matokeo ya kule kuamini. Kwa hiyo tutaangalia matokeo yanayotokea kwa mtu anayeamini. Ikiwa ni mazuri, maanake imani yake ni nzuri katika kila anachokiamini. Yaani anaamini kitu ambacho ni chema kinaweza kujenga ustawi wa maisha yake. Kama anaamini kitu kibaya kinaweza kubomoa ustawi wa maisha yake. Watu wengi maisha yao yameharibika kwa sababu ya kuokoteza okoteza vitu na kuviamini. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo niseme kwamba imani inadhihirishwa na uwepo wa tumaini, na tumaini linadhihirisha uwepo wa imani. Imani inadhihirisha uwepo wa tumaini, na tumaini linadhihirisha uwepo wa imani. Kwa hiyo mtu ambaye anatumaini, anangojea, anasubiri, ni huyo ndo mwenye imani. Amen. Na mwenye imani ni mtu mwenye uwezo wa kutumaini au kusubiri katika jambo fulani ambalo analiamini. Yesu apewe sifa. Kwa hiyo imani inadhihirisha uwepo wa tumaini, na tumaini linadhihirisha uwepo wa imani. Kwa hivyo tumaini ni tegemeo lenye shauku. Hivyo tumaini ni lile tegemeo lenye shauku na uhakika kuwa jambo fulani litatimizwa. Tumaini ni lile tegemeo lenye shauku au uhakika wa kuwa jambo fulani litatimizwa, litafanywa au litakuwa au litatendeka. Katika kitabu cha Zaburi sura ile ya 25, katika kitabu cha Zaburi 25 neno la Mungu linatufundisha hivi katika ule mstari wa pili. Ngoja nisome, mwana wa Mungu, naomba ufuatane nami. Kama unayo Biblia hapo ulipo, basi itakuwa ni vema. Neno la Mungu linasema hivi: E Mungu wangu, nimekutumaini wewe, nisiaibike. Adui zangu wasifurahi kwa kunishinda. Naam, wakungojao hawataaibika hata mmoja. Wakungojao hawataaibika hata mmoja. Wataaibika watendao uhaini bila sababu. E Bwana, unijulishe njia zako, unifundishe mapito yako, uniongoze katika kweli yako na kunifundisha, maana wewe ndiwe Mungu wa wokovu wangu, na kungoja wewe mchana kutwa. E Bwana, na kumbuka rehema zako na fadhili zako, maana nimekuwako tokea zamani. Usiyakumbuke makosa ya ujana wangu. Usiyakumbuke makosa ya ujana wangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tunaona kwamba mtu mwenye imani ili asiaibike akashindwa katika kila anachokiamini, maana mwana wa Mungu umesema unamwamini Mungu, lakini adui anasimama kuhakikisha na kuangusha katika imani, anapigana kuhakikisha anaigeuza ile imani. Imani ni shabaha, uelekeo wa kumwelekea Mungu, ni tumaini la kumtumaini Bwana. Tumaini ni ile hali ya kungoja na kuwa na shauku ya jambo fulani kwamba litafanyika, litatendeka, litakuwa. Kwa hiyo ili upate ushindi katika imani, unahitaji nguvu ya kungoja. Na nguvu ya kungoja ndio tumaini la kila mtu. Unatumaini nini? Unangoja nini? Ni nini unachokingoja katika Bwana? Tumaini lako ni nini? Maana tumepewa tumaini, wana wa Mungu. Tumaini, tumaini la utukufu, tumaini katika wokovu. Unatumaini nini katika maisha yako ya wokovu?
Au unatumaini nini katika maisha yako ya Ukristo? Ni nini unachokitumaini? Unategemea nini kutoka kwa Mungu? Amen. Unangojea nini kutoka kwa Mungu? Unasubiria kitu gani kutoka kwa Mungu? Tunajengwa katika subira, na imani inahitaji subira. Unapokosa subira, tumaini halipo. Tumaini linapokufa, imani inakufa. Tumaini linapokuwa hai, imani inakuwa hai. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo adui anachokifanya, anahakikisha anaua ile nguvu ya kusubiria, anaua ile nguvu ya kutegemea kwamba unamtegemea Mungu kwa kila jambo. Adui anageuza lile tegemeo lako kwa Mungu, na ndipo imani yako inapogeuzwa. Imagine unaumwa kwa muda mrefu, unamtumaini Bwana, unamuomba Mungu, unahitaji Bwana akutendee katika shida ulio nayo. Lakini anatokea mshauri, anakwambia, ndugu yangu, ni kweli Mungu yupo, lakini tunahitaji kujaribu na njia nyingine. Manake adui anaanza kupambana na lile tumaini lako, anaanza kupambana na ile nguvu uliyokuwa nayo ya kuendelea kungoja muujiza kutoka kwa Bwana, kungoja uponyaji kutoka kwa Bwana, kungoja wokovu kutoka kwa Bwana. Kwa hiyo anaanza kupambana kwa sababu anajua adui akiharibu lile tumaini, likiharibika, ameharibu imani yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Na anapokushinda katika imani, umeshindwa na utakuwa ni mtu wa kuchekwa, kwa sababu ulikuwa umesema wakati wote wewe unamtumaini Mungu. Huyu mtu anakuambia tujaribu na njia nyingine. Mnajaribu kweli njia nyingine, mnasijaribu. Zipo njia nyingi za kuweza kupona. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Anakuambia twende kwa mtaalamu. Wanaita wataalamu. Kwa majina mengine wanaitwa ni waganga wa kienyeji au watu wa tiba asili. Unaenda huko, mganga anakufanyia anayokufanyia, unaanguka katika imani ya waganga. Mara lete kuku, mara lete mbuzi. Unaweza kuhangaika kutafuta mbuzi, kutafuta kuku, kutafuta sijui nini. Maana yake sasa unakuja kuanza kuchekwa, mtu ambaye ulikuwa unamwamini Mungu, unaenda kanisani, unaitwa mwana wa Mungu aliyeokoka. Unakuwa ni kapu la kutemea mate, ni kapu la kutemea mate kwa watu ambao walikuwa wanakuamini na wanakuchukulia kwa 100%. Utaendelea kusimama hata kama unapita katika teso la namna gani. Ona sasa, huyo aliyekuwa anasema ameokoka anaenda kwa waganga wa kienyeji sasa hivi. Ona sasa, huyo aliyekuwa anasema anampenda Mungu amekuwa mwizi, amekuwa kahaba, amekuwa sijui nini. Unakuwa ni mada ya kuongelewa katika vinywa vya waovu wanaokagua maisha yako ya imani. Unakuwa umeaibika. Ndiyo maana tunaona hapa anasema, E Mungu wangu, nimekutumaini wewe nisiaibike. Adui zangu wasifurahi kwa kunishinda. Adui wanataka wakushinde. Wapi? Ni katika imani. Wapi? Ni katika tumaini. Wakiharibu lile tumaini lako, unakuwa kicheko kwao. Wanafurahi kuona umeanguka katika imani. Wanafurahi kuona sasa humtumaini Mungu. Wanafurahi kuona sasa humngoji Mungu. Ndivyo adui anavyotamani. Kwa hiyo anakwenda kuua lile tumaini, linakufa. Linapokufa tumaini, imani yako imekufa. Watu wengi wamekufa katika imani. Kwa sababu gani? Tumaini lao lilihamishwa. Lilihamishwa tumaini lao. Katika ule mstari wa 4 anasema, E Bwana, unijulishe na njia zako, unifundishe mapito yako. Unapokuwa unamtumaini Bwana, unatamani Mungu aendelee kukufundisha njia sahihi za kumuishi, njia sahihi za kuendelea kushinda katikati ya majaribu. Ndiyo, ni kweli unapita katika jaribu zito, ni zito kweli hilo jaribu, lakini unahitaji nguvu na maarifa na ufahamu wa kuweza kupita katika shida hiyo au katika tatizo hilo. Hatupiti tu ili mradi tumepitishwa. Mungu sio gari likupitisha hata kwenye korongo. Mungu Anakupa direction. Yeye anafanyika nuru na mwanga uweze kuona kwamba kuna makorongo mbele, uruke usije ukavunjika mguu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Hatutaweza kusimama tukafumba macho tukasema Bwana atatenda. No, imani iliyokosa matendo, imani pasipo matendo, hiyo imekufa. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana panahitajika tumaini hapa katika matendo yetu, na tumaini liwepo, matendo ya kuweza kusubiri. Fanya hivi, hapana, na mngoja Bwana. Ayubu akawa anaondolewa tumaini. Adui anamuinda Ayubu kuhakikisha anaharibu tumaini, kwa sababu akiharibu tumaini ameharibu imani ya Ayubu. Anafanyika mke wake kuwa chombo cha kuharibu tumaini lake. Anamshauri kwamba kwa nini asimkufuru tu Mungu na afe? Kwa nini tunakufa baada ya kumkufuru Mungu? Kwa sababu imani ikifa, tukabadilisha uelekeo wa kutokumtumaini Bwana, wa kutokumwamini Mungu, sisi ni wafu wa kiroho. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kwa kipindi kile ilikuwa mtu akimkufuru Mungu basi ilikuwa ni kufa kwa wakati ule ule. Tofauti na kipindi cha neema. Mtu anaweza kaendelea kuishi, anaweza kaendelea kwenda kanisani, lakini ni mfu, kafa kiroho, hayupo hai kiroho. Mambo yake yameharibika. Bwana Yesu asifiwe sana. Watu wengi mambo yao yameharibiwa, yameharibika katika kiwango ambacho ukiangalia unasema sasa hapa tunakwenda wapi? Kama kanisa tunaenda katika hali hii, katika mwenendo huu, kama utumishi unaenda katika hali hii. Watu hawana tumaini, hawana hali ya kungoja, hawana subira watu. Ndugu yangu mpendwa, imani inahitaji tumaini. Imani inahitaji tumaini. Imani inahitaji, fanya unavyofanya, lakini unahitaji kuwa na tumaini la Bwana. Kwa sababu imani bila tumaini, imani inayumba. Imani bila nanga, imani inazama. Ikizama imani tunachukulia kama boti au meli inahitaji chombo kizito cha kukita sehemu ili iweze kusimama. Kwa hiyo imani inasimama tumaini likiwa limesimama. Tumaini likiondoka, imani haiwezi kutulia. Ndiyo maana unakuta watu wengi wanatangatanga katika imani. Wanatangatanga katika imani. Mwana wa Mungu, wewe kagua maisha yako. Angalia, je, una utulivu katika imani? Unaweza ukatumaini? Ni kweli hujaolewa, miaka inaendelea kupita, lakini je, tumaini lako la kuweza kungoja likoje? Au kila siku ni mtu wa kuzini? Kila siku ni kufanya kinyume na mapenzi ya Bwana? Kwa nini usinge kumtumaini Bwana kwamba kuna wakati na majira Mungu anakwenda kutenda katika maisha yako? Watu wengi tumeona wanafarakana na imani zao kwa sababu gani? Wanafarakana na imani zao kwa sababu tumaini lao linaharibiwa mapema, wanakosa subira. Mtu anaona afadhali hata achukuliwe tu na lipagani fulani, maadamu wanaishi tu maisha yanaitwa ni ndoa, basi ni ndoa. Maana kuna ndoa za kiserikali, serikali nayo ina ndoa zake. Kuna ndoa za mila, mila nazo zimeleta utaratibu wa kuwaunganisha watu. Lakini ndoa inaunganishwa na Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema Mungu huyo anakiri kabisa, amesema alichokiunganisha Mungu mwanadamu asikitenganishe. Hiyo ndiyo ndoa ambayo itakuwa ni njema. Lakini watu wanashindwa kusubiria hapa, kumwamini Mungu na kumtumaini hapa ili waweze kuunganishwa na Mungu. Wanashindwa, wanaanguka katika imani. Wanaanguka katika imani. Watu wengi. Watu wengi. Mtu anapitia kwenye changamoto ya ukosefu wa chakula, ukosefu wa fedha, anatindika imani hapa kwa sababu tu ya kukosa ile nguvu ya kusubiria. Na kusubiria ndio tumaini lenyewe. Kusubiria ndio tumaini lenyewe. Hakuna namna nyingine. Kusubiria ndio tumaini. Una shauku, lakini subiria ile shauku yako ipate kutokea kwa wakati wa Bwana. Ndiyo imani na ndiyo tumaini.
Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Nitaendelea katika kitabu hiki kwamba tunapoona katika kitabu hiki cha Zaburi kwamba tunajifunza juu ya kumtegemea Mungu na kuwa na uhakika kuwa yeye ndiye msaada wetu. Hatuwezi kuaibika ikiwa tutamtumaini yeye kama msaada wetu na kama mtetezi wetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Nakwambia ukimtumaini Bwana hautaaibika hata siku moja. Hautaaibika hata siku moja. Hautaaibika. Hautakuwa dustbin ya kutemea mate watu na kusema maneno wanavyotaka kusema. Mungu atakwenda kutengeneza heshima katikati ya tumaini lako. Mungu atakwenda kukuheshimisha katikati ya kutumaini. Unapokosa tumaini, heshima ile Mungu atakayokuheshimisha inatoka, kwa sababu haoni sababu ya wewe kukuheshimisha ikiwa haujasimama katika tumaini lile jengalo nguvu ya imani katika Bwana. Hawezi. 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 Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo katika tumaini kuna nguvu ya kungoja au kusubiri taraja ulilonalo. Na huku ndiko kunakoleta msingi wa uhusiano kati ya imani na tumaini. Twende tukasome katika kile kitabu cha Zaburi. Twende tukasome katika kitabu kile cha Zaburi, Zaburi 40, ule mlango wa 40, mstari wa kwanza na wa 4. Neno la Mungu linasema, nalimngoja Bwana kwa saburi. Nalimngoja Bwana kwa saburi, akaniinamia, akakisikia kilio changu. Akanipandisha toka shimo la uharibifu, toka udongo wa utelezi, akasimamisha miguu yangu mwambani, akaziamrisha hatua zangu, akatia wimbo mpya kinywani mwangu. Ndiyo sifa zake Mungu wetu, wengi wataona na kungoja, nao watamtumainia Bwana. Heri aliyemfanya Bwana kuwa tumaini lake, wala hakuwaelekea wenye kiburi. Bwana Yesu asifiwe sana. Wala hakuwaelekea wenye kiburi, wala hao wanaogeukia uongo. Bwana Yesu asifiwe sana. Shetani anakuja na silaha inaitwa uongo. Anakuja na chambo kinaitwa uongo. Chambo uongo kinaenda kukutoa katikati ya tumaini. Kinaenda kukutoa katika tumaini. Utadanganywa na kuacha njia ya Bwana na kufuata njia ya mashetani na kufuata njia ya wachawi, waganga wasiomwamini Mungu, maadui wa imani. Watakaposimama watakuja na chambo hii. Watu wengi wamekamatwa na chambo. Unamfahamu samaki? Samaki anadanganywa hata kama yupo mbali na kuhatarisha maisha yake kwa sababu ya kitu kinaitwa chambo. Anadanganywa kwamba anapewa chakula, kumbe ndani kuna silaha ya kuweza kumkamata na kumwangamiza. Kwa hiyo uongo unakuja, unavua watu wengi sana katikati ya imani. Imani inaharibika kwa sababu ya kudanganywa. Watu wengi wamekuwa waongo, wanapotosha kweli ya Mungu. Watu wasiopenda kweli ya Mungu wataleta uongo kuhakikisha wanaliharibu lile tumaini lako kwa Bwana. Watakudanganya hivi na vile, hivi na vile. Mungu amesema jisaidie na wewe naye atakusaidia. Sasa unaanza kutengenezewa vitu fulani vya uongo. Bwana Yesu asifiwe sana. Wanakuletea mafundisho ya mashetani ambayo hayapo katika imani ya Kikristo. Angalia sasa hivi dunia inavyokwenda. Tumaini la watu wengi limegeuzwa katika vitu. Watu wanatumainishwa fedha, watu wanatumainishwa kuponywa mwili na sio roho, wanatumainishwa kutegemea mafuta ya upako, Wanaacha kumtumaini Mungu. Vile vitu ndivyo vinavyotambulisha uongo ambao ndio chambo wa kuja kukamata watu, kuwatoa katika tumaini. Watu wengi wanakusanyika makusanyiko makubwa, si lile jina la Bwana, ni yale mafuta na ile miujiza, lakini sio Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Naomba ulisikie mwana wa Mungu, kwa sababu imani ina matokeo. Chochote utakachokiamini kina matokeo. Ukiamini hayo mafuta, yana matokeo hayo mafuta, lakini matokeo yake sio ya kudumu. Hayawezi kuponya roho. Yataponya mwili, yataponya, ni kweli, yataponya mwili, lakini mwili huu ni una uadui na roho wakati wote. Roho ikipona, mwili unapona. Lakini wengi hawajaponya bado roho zao. Hakuna fundisho jingine, wanafundisha fedha, utajiri na kuponya mwili. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo utakuta watu wanatoka katika tumaini lile lenye nguvu kwa Mungu. Imani yao inatindika, wanaharibikiwa. Ni kweli wanaonekana kama Wakristo wanaomwendea Kristo, lakini si katika imani ya kweli, ni katika imani ya mafuta. Ni sawasawa na sheria ambayo watu wengi walienda nayo. Ile sheria ikawasogeza tu, ilipowafikisha pale haikuwa na nguvu ya kumfanya mtu mkamilifu. Mafuta ya upako hayawezi kumfanya mtu mkamilifu. Ni kukamilisha mwili, lakini si kukamilisha roho. Najua hili neno litakuwa na ukakasi kwa wale wanaotumainia mafuta na utumishi wao umefungwa kwenye mafuta, sio katika Bwana. Vitu hivi tusipoviangalia vizuri, ni moja ya ajenda ya shetani kuhakikisha anaharibu tumaini la watu. Watu waache kumtumaini Mungu. Watu waache kumtumaini Mungu. Ni watumishi wa Mungu na mimi ni mtumishi wa Mungu. Haina maana kuna wakati siumwi, ninaumwa. Lakini kwa sababu nimesimama imara katika imani, haya magonjwa kuna wakati mwingine yanapita tu. Unaweza kukuta tu vidonda vinatoka mdomoni, ugonjwa umeshaisha. Kuna wakati nakuta nipo katika hali ya udhaifu, ndipo ninapogangamara, ninafunga na kuomba, ugonjwa unaenda. Wala mtu tukikutana naye hawezi kujua kwamba nilikuwa naumwa. Lakini sikutumia mafuta ya upako, sina mafuta ya upako. Ninalo neno na tumaini na imani. Hivi vitatu vinanijenga katika kustahimili vizuri na kuendelea kumngoja Bwana nisije nikaaibika. Watu watapona magonjwa yao, miili yao itakaa vizuri. Walikuwa viwete watatembea, lakini wataaibika siku ya mwisho, watakosa kile cheti cha wokovu. Bwana Yesu asifiwe sana. Watakosa kile cheti cha wokovu. Watajaribu kujitetea, tulienda kanisani. Kanisa lipi? Amen. Katika imani ipi? Katika tumaini lipi? Mlimtumaini nani? Kama mlitumaini hayo mambo yaliyoendelea katika ibada zenu. Maana hata katika hema la kwanza kulikuwa na kawaida ya ibada, na hizo ni ibada za kawaida, wala si kosa. Ni ibada za kawaida zinaendelea, lakini je, zinakutumainisha au zinakusaidia kumwelekea nani? Kwa sababu imani kama haitakusaidia wewe kumwelekea Mungu, hiyo imani inakuwa si kitu. Inakuwa sio kitu. Inakuwa sio kitu pale hapo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo katika ule mstari wa 4 anasema, heri aliyemfanya Bwana kuwa tumaini lake, wala hakuwaelekea wenye kiburi.
Watu wengi wameshamkataa Mungu, hawataki kumwamini Mungu. Hata kama wanamtaja Mungu, hawataki kumwamini Mungu. Mungu anaaminiwa, ni kweli. Mungu anaponya. Jina la Bwana likiitwa linaponya. Hakika, yaani watumishi wa Mungu wakasimama vizuri katika imani, hawajajikoroga koroga, wakilitaja jina la Bwana mapepo yanatoka. Sio wakipaka mafuta ya upako mapepo yanatoka. Wakiliita jina la Bwana, tutaliita jina la Bwana, tutabandika mikono kwa wagonjwa watapona. Hilo ndio tumaini, hiyo ndiyo imani. Bwana Yesu asifiwe. Sihitaji kitu kingine cha kumsaidia Mungu kufanya uponyaji. Kitu pekee ambacho Mungu amekiweka, ameweka neno la Mungu. Neno lake ndo chombo pekee tutakachokitamka na magonjwa yakatoka, mapepo yakatoka, udhaifu ukatoka, ulemavu ukatoka, ukiwete ukatoka, upofu ukatoka. Ni tumaini letu liwe katika Mungu kupitia Yesu Kristo ambaye ndiye neno. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu apewe sifa, wana wa Mungu. Tusikilizane. Najua una imani yako, lakini kama ni kweli unasema imani yako, ni kweli ni imani yako, lakini ipo imani katika Kristo. Hiyo sio ya mtu awaye yote, hiyo ni ya watu wote, wanapewa, ni kipawa cha Mungu, si kitu cha kumiliki. Ukidai kwamba unayo imani alafu huna matendo, hakuna tumaini, hapana imani hapo. Kama ni imani, basi imani potofu, lakini si imani ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Niseme hivi, tumaini linatupatia uwezo wa kusubiri na kuvumilia huku tukimwelekea Mungu. Wakati tunasubiria, uelekeo wetu unakuwa kwa Mungu. Ule uelekeo ndio shabaha, na ile shabaha ndiyo imani. Linatupatia shabaha kamili kwa Mungu, sio kwenye vitu au watu. Tumaini. Imani ndiyo shabaha ya kumwelekea Mungu. Paulo anasema tangu tuliposikia habari za imani yenu katika Kristo Yesu, upendo mlio nao kwa watakatifu wote, kwa sababu ya tumaini. Ule upendo ilikuwa sababu ya tumaini walilo nalo kwa nani? Kwa Mungu katika Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu ya tumaini mulilowekewa akiba mbinguni, ambalo habari zake mlizisikia zamani kwa neno la kweli ya Injili. Kwa neno la kweli la Injili. Katika neno hili la Mungu tumefungiwa kitu cha kutumaini na tumewekewa hiki kitu kule mbinguni. Katika kitabu hiki cha Wakolosai, Paulo anasema hivyo kwamba tangu tuliposikia habari za imani katika Kristo Yesu, upendo mliokuwa nao kwa watakatifu wote, kwa sababu ya tumaini mlilowekewa akiba mbinguni, ambalo habari zake mlizisikia zamani kwa neno la kweli ya Injili. Imani, mwana wa Mungu, inakuja kwa njia ya kusikia neno la Kristo. Ndipo imani inajengeka na ndipo tumaini linajengeka. Tumaini linajengeka katika hali hiyo, hakuna namna nyingine. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaposoma katika kitabu cha Rumi 5 mstari ule wa pili mpaka ule wa 5, kitabu kile cha Warumi.
Fungua pamoja nami kitabu kile cha Warumi sura ile ya 5. Sura ya 5. Tutasoma mstari wa 2 mpaka ule wa 5. Neno la Mungu anasema, ambaye kwa yeye tumepata kwa njia ya imani kuifikia neema hii ambayo mnasimama ndani yake na kufurahi tumaini la utukufu wa Mungu. Wala si hivyo tu, ila na mfurahi katika dhiki pia, mkijua ya kuwa dhiki kazi yake ni kuleta saburi, na kazi ya saburi ni uthabiti wa moyo, na kazi ya uthabiti wa moyo ni tumaini. Okay? Ni tumaini. Na tumaini halitahayarishi, kwa maana pendo la Mungu limekwisha kumiminwa katika mioyo yetu na Roho Mtakatifu tuliyopewa sisi. Bwana Yesu asifiwe sana. Saburi, kusubiri, kuna jenga lile tumaini. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Nimshukuru Mungu kwa siku ya leo, itatutosha katika eneo hili. Kuna kitu tunaweza tukawa tumejifunza, japokuwa nimeenda kwa taratibu sana. Mungu naomba tujalie neema ya kuweza kujifunza zaidi na zaidi. Mwana wa Mungu, niombe neema ya Bwana na baraka za Bwana. Mungu akubariki sana kwa kunifuatilia. Najua umekuwa ukinifuatilia na kuna kitu unajifunza kutoka kwangu, vile tu Mungu anavyotujalia. Baba Muumba mbingu na nchi, sifa, heshima na utukufu ni vya kwako. Asante kwa ajili ya mtazamaji na msikilizaji wa Boanerge TV. Asante kwa ajili ya kipindi hiki kwa njia ya mtandao. Mungu, umenipa neema na kibali cha kuweza kutafakari neno lako pamoja na watoto wako mahali pote duniani. Ninalibariki jina lako katika jina la Yesu Kristo. Ninaomba mbariki huyu ambaye amefuatilia mpaka mwisho. Mpe neema ya kuelewa neno lako katika jina la Yesu Kristo. Muondolee mikosi na magonjwa, akapone kwa damu ya Yesu, si kwa mafuta ya upako, bali kwa nguvu na uwezo na mamlaka ulio ndani ya neno lako. Ninaamuru magonjwa yakamwachie, mapepo yakamwachie, vichomi vikamwachie, kaza zikamwachie, kila aina ya udhaifu. Ninaamuru kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, kuanzia sasa akapokea uponyaji. Ni kwa jina la Yesu Kristo ninaomba na kuamini. Amen. Ninatumaini kwa njia ya mafundisho haya na maombi haya kuna mtu amefunguliwa. Ukitaka kuwasiliana nami, wasiliana nami kwa namba za simu 0766 018 34 7 au 0629 01 03 01. Wasiliana nami, niambie, mchungaji, nimepata neema, Bwana amenipa kibali, Mungu amenitendea kitu kupitia neno lako na kupitia maombi ambayo umeniombea. Bwana amekwenda kutenda. Tutamshukuru Mungu kwa pamoja.